Mrefu sana, lakini tena baadaye tukaja tukakutana, wote tumeokoka na wote tunamtumikia Mungu. Kwa kweli nikabarikiwa. Tunatoka kijiji jirani, vijiji vyetu ni jirani kabisa, na wazazi wetu walikuwa ni marafiki sana. Baba yake na baba yangu walikuwa ni watu marafiki. Kwa hiyo nafurahi sana kukuona Bishop Simuntala kwamba unaendelea kumtumikia Mungu wa mbinguni. Mimi nabarikiwa sana sana. Sijajua mbinguni kama mbinguni nako itakuwa hivi hivi. Alafu kule tunaanza kumtafuta Mwinamila. Tunasema Mwinamila yuko wapi? Kasomo yuko wapi? Yaani itakuwa ni furaha kabisa. Tunazitafuta kwaya, wanakwaya wote tunakutana mbinguni, alafu tunasalimiana kwenye mitaa ya kimbingu, salamu ya kimbingu. Sijajua salamu ya kimbingu tutaongea lugha gani, lakini Roho Mtakatifu atatupa lugha ya kusalimiana na kuongea mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama tutavumilia, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo Mungu awabariki makameramani, Mungu awabariki na wote ambao mnanifuatilia katika channel ETTC Tunduma Town Center, mnaonifuatilia, Mungu awabariki sana. Sasa hivi nasimama tayari kwa ajili ya ujumbe, basi ungana nami sasa kwa ajili ya neno la Bwana. Na wewe uliyeko jirani, naomba Mungu akupe neema ya kusikiliza neno la Mungu. Nitasoma katika mistari michache tu. Mistari mingi nitaisoma kesho. Wale wote ambao mtaokoka leo, najua kabisa baada ya kuhubiri kuna watu watampokea Yesu, na ambao mlimpokea Yesu siku ya kwanza tulipokea watu 15, na siku ya pili tukapokea watu sikumbuki idadi, na jana pia tulipokea watu walikuwa ni wengi sana, na leo wataokoka watu wengi sana. Asubuhi kesho, mzee wa kanisa unayehusika, basi kesho mhakikishe mnachukua idadi ya watu. Kesho saa 4 mimi pamoja na askofu wangu Mwinamila tutakuwa hapo darasani, kanisani. Ni darasa ndiyo la wanafunzi, lakini ni kanisani, kwenye nyumba ya Mungu. Sasa tutakuwa tukiwapa mafundisho machache na kuongea na ninyi na kuwaombea. Kuna watu wengine ambao ni wagonjwa, wengine wana matatizo mbalimbali, wanahitaji ushauri. Kama dada yangu moja nimekuwa nikimwombea kila siku, na nimemuona amekaa maeneo ya hapa. Nimemuona, alikuwa wa kwanza kabisa nilimwombea na nikamhoji maswali, nikamleta hapa mbele, akaeleza kwa kifupi, shida yako itatatuliwa kesho. Kwa hiyo kesho ujipange kabisa kuja saa 4, na kwa kuwa tutashinda hapa, basi mtatupa na chakula kidogo, tutakula na chakula kidogo. Askofu, tutakula chakula. Umesema matajiri wako Tabora, basi matajiri hawa hatutakula ugali, tutakula kawali kalikopikwa vizuri. Na utuchagulie yule mama anayepigaga siku zote, yule anapigaga vizuri sana, anafahamika kabisa, wala hata kuna haja ya kupiga kula, anajulikana. Ni mama ambaye akiingia jikoni hana mchezo, anapika kweli kweli. Kwa hiyo kesho atatupikia vizuri, na yule wa vinywaji atakwenda atatunulia maji yale tunayoyahitaji, yasiwe makubwa sana, tutashindwa kuyamaliza. Tunataka yawe ya kati, unaona, ambayo tukinywa tu tukifanya hivi tunatupa nani lake kule, kopo lake kule. Kwa hiyo mtatununulia maji hayo. Tukisha kuongea hapo na watu hao, tutakunywa kasoda hako na kasoda kale kazuri. Msituchukulie za chupa, hapana, take away. Ili ukichukua take away unaenda nako, kama utakaweka kwenye mkoba wako ukanywa tena baadaye. Unaweza ukawa unakunywa kidogo kidogo ukaenda, lakini ukichukua kwenye chupa watakulazimisha, atasema maliza tu hapa hapa, utakuna kunywa yanakupalia, atasema maliza tu. Sasa sisi tunataka ka take away, alafu pia kanakuwa kakubwa kidogo, kanakata kiu. Kale ka kwenye chupa ni kadogo, lakini kale ka kwenye take away ni kakubwa kidogo. Unakunywa hivi unajisikia raha, na tumaji ukinywa basi kasoda unaanza kunani kidogo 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 kidogo, kakikushinda unaweka kwenye mkoba, unarudi nako nyumbani. Kwani shida iko wapi? Hamna shida. Kwa hiyo ninyi wote mtakao kuja kesho saa 4, kesho saa 4, na ninyi ambao nitawaombea leo, kesho saa 4 tutakutana hapo. Jiko unalielewa kwa nakopikia, watatuletea hapo hapo, tutakula pamoja na wewe. Alafu nitakuelezea historia niliokokeje.
Wote ambao mnapenda msikize historia niliokoka namna gani, basi kesho hapo na wazee wa kanisa nitawaeleza mimi Mungu aliniokoa tofauti na watu wengine ambavyo wanaokoka. Wengine wanaokoka kwenye mkutano, mimi Mungu alinishughulikia kweli kweli. Mungu alinishughulikia. Nilikuwa na matata, mumuulize Simtala, unaona Bishop Simtala anacheka. Nilikuwa mtu matata sana sana, nilikuwa siwezi kushikika. Naona ndio maana napenda sana, nampenda. Na Biblia inasema aliyesamehewa sana ndiye huwa anapenda sana. Na mimi nilisamehewa sana, na namshukuru Mungu wa mbinguni aliniokoa katikati ya watu ambao walikuwa watu wa dunia. Yesu akaniokoa mimi ambaye ilikuwa ni shida hata kuoa. Yaani nitawashuhudia leo, sishuhudie, muda ni mdogo. Nilipateje mke mpaka nikaoa? Nitakushuhudia. Wanawake wote duniani walinikataa wote, hata wewe ungekuweko jirani kule ungenikataa. Tuseme tu ukweli, ungenikataa rafiki yangu. Wote walinikataa. Mimi nilikataliwa kabisa kabisa. Kwa nini walinikataa? Walinikataa kwa sababu matendo yangu hayakuwa yanakubalika. Hata waliposema mtoto wa mzee Lwesya ameokoka, wengine walikuwa wanafunga safari waje wanione kwamba ni kweli nimeokoka au natania. Wengine waliniambia moja kwa moja, wewe ni unaleta utani na mambo ya Mungu, huwezi kuokoka wewe. Nikasema ni kweli mimi nimeokoka. Unaona, yani vitu viwili tu ambavyo sikuvifanya, sikuvuta bangi wala sikuua mtu. Unaona, hivyo tu. Lakini madhambi mengine, Yesu alinisamehe rafiki yangu. Yesu alinisamehe. Ndio maana unaona kwamba napendeza. Sikuwa na sura hii. Sura yangu ilikuwa mbaya rafiki yangu. Hata ningekutana na wewe njiani ungekimbia. Unaona? Lakini Yesu amenitengeneza, navaa na suti, navaa na tai, na polishi na kiatu. Na mimi nahubiri mpaka mnanisikiliza. Sijahubiri tu Tanzania, nimehubiri mpaka Johannesburg, nimehubiri Zimbabwe, nimehubiri Blantyre. Nilikwenda na kwaya hii Blantyre, tulienda kwa gharama zetu, hakuna kanisa kule. Mchungaji amesema matajiri, basi matajiri Kisimani ni matajiri. Walienda na gari zao, huko hawajaja na magari yao, lakini kule walienda na magari yao. Wameweka na michere, wameweka na mafuta, wameweka na kila kitu. Kule tulinunua hata nyumba za kupanga tulipanga wenyewe. Wengine walikuwa wanalala gesi Blantyre. Hakuna kanisa. Tumetoka Mtambo, unamfahamu Mtambo, askofu wa Malawi. Tumetoka na kijana Mzuzu. Tumetoka na kijana Mzuzu ambaye anasikia wito. Tunampeleka Blantyre, mpakani kabisa huko unapoenda Zimbabwe. Sasa tumeenda na vitu vyetu kule. Tumefika, tunasema tutafutie nyumba. Hata nyumba ya kuomba kwa jirani walitupangishia, tulikuwa tunalipa. Yaani ni watu wa ajabu. Yaani nyumba tu ya kulala, kusema tu jamani tunaomba nyumba moja tu tunalala hapo. Akasema mtakuwa mnalipa kwa siku kama guest. Tukawa tunalipa, vya kulalia tunavyo, kila kitu tumetoka nacho. Kuni tumenunua wenyewe, maji tunanunua, kila kitu tulifanya wenyewe. Tumehubiri kule, wakaokoka watu haijawahi kutokea. Wakapona watu haijawahi kutokea. Na kanisa likasimama na mpaka leo linaendelea. Hiyo kazi tuliifanya Mufulira. Sasa muda wangu hautoshi. Ningekuelezea habari za Mufulira hapo ungeona kwamba sasa mchungaji una kazi. Unaweza kusema tunamaliza hela. Tulipoenda Mufulira tulitumia zaidi ya milioni 4. Zaidi ya milioni 4 zilienda. Lakini Mungu wa mbinguni ni wa ajabu, hatukupungukiwa. Bado tunavyo tu na vimejaa tele, na tunawakaribisha watu wote wa Tabora wote muje, mtakuwa mnakula, mtakuwa mnalala, mtakuwa mnaoga. Tunawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wana kazi ya kujitoa, wana kazi kubwa sana ya kujitoa. Hata ukisema waende wakahubiri sijui wapi, wataenda tu. Wataenda. Unaona, wataenda. Kwa hiyo nina mpango wa kwenda nao Kongo. Nina mpango, bado sijaandaa vizuri mipango, lakini nina mpango wa kwenda nao Kongo. Kule Kongo nimefungua kanisa la EAG kule Kongo. Nimeshafungua na mchungaji tumempata kupitia channel yetu. Tulionana wapi? Ni kwenye channel hii ambayo mnahubiri mnaiona, wengine huko mmeshaingia mnaona, na wengine wako nyumbani mpaka sasa hivi wanaona, wako majumbani mwao wanaona, wala ambao wanaelewa kuifungua. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, mimi nashukuru sana. Nina maneno mengi ya kuongea, lakini hebu nisome neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ile ya Ungekuja unishikie rafiki yangu. Nishikie hapo alafu nisome vizuri. Mimi nitakuwa nasoma, wewe ushike. Ayubu 33 mstari ule wa 14. Nitafika mstari wa 22. Alafu nitakwenda nisome tena kitabu kingine kinaitwa kitabu kingine nitakwenda kusoma huko, kitabu kingine hicho sio hiki. Waebrania. Nitakwenda kusoma huko Waebrania sura ya 3. Wewe utavuta tu haka. Nishaandaa mapema, wewe usipate shida. Hakuna shida hapo ukisimama mbele ya watu. Mstari wa 14 katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu Kiswahili changu hapa kidogo kiko tofauti na Biblia yako. Biblia yako inasema ijapo kwamba mtu hajali. Naona, lakini hapa nasema hatambui. Bishop, nikuombe kidogo uje unisaidie kidogo hapa. Narudia tena, uje Bishop. Narudia tena mstari ule wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Si wanaomba Mungu au ni kwenye kanisa?
Ni kanisa lingine kule.
Basi. Mstari wa 15 twende pale katika nianze. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Nitazungumza neno kutokujali. Kuna watu ambao huwa hawajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani anapokuwa amelala, ndipo huyo anafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumufichia mtu kiburi. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Mstari wa 19. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake huyo mtu, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Mstari wa 20. Hata roho yake huchukia chakula. Anaanza kukataa chakula kivipi? Na nafsi yake huchukia nyama nzuri ambayo watu wanakula, ameanza kukataa kula. Nyama ya mwili wake inafanyeje? Nyama ya mwili wake huliwa isionekane, na mifupa yake isiyoonekana inatokeza nje. Naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia uangamizi. Twende Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, mmoja tu anasema, sisi je tutapataje kupona tusipo ujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinena na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Wewe ni mwema na mwaminifu, Mungu wa milele. Asante kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na sasa unitumie kama unavyotaka jioni ya leo. Katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu aliye hai, nakushukuru. Amen. Nieleze kwanza taratibu kidogo. Mwanadamu huwa hajali. Ana tabia ya kutokujali. Unaweza ukawa unamuonya, unaweza ukawa unamsaidia, unaweza ukawa unamfundisha, lakini anapuuza. Ana hali ya kutokujali ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anaweza akapuuza hata mambo muhimu, hata mambo yenye faida kwake, anakuwa hajali. Unaona, hajali. Anaweza kaambiwa kuna hatari, lakini asitilie maanani, hajali kwa sababu ya kutokujali. Sasa Ayubu ni watu wenye hekima sana waliokuweko duniani. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye busara na hekima ya ajabu sana, na alimjua Mungu. Sasa anaandika maneno haya machache kwamba mwanadamu ana tabia ya kutokujali. Unaweza ukaambiwa haya usifanye, ukifanya haya ni hatari. Ukimwambia mwanadamu usifanye haya ni hatari, kwa kutokujali anakwenda anafanya, kwa sababu ndani ya moyo wake ana hali ya kutokujali. Kwa hiyo wanadamu wengi huwa hawajali.
Hata afundishwe hajali, hata aonywe hajali, hata ambiwe namna gani hajali, ana hali ya kutokujali. Sasa Ayubu hapa anaandika na anasema Mungu hawezi kumhukumu mtu pasipo kumuonya. Yaani Mungu hawezi kukuhukumu wewe bila maonyo. Nilizungumza siku ya kwanza kwamba Mungu alituma ujumbe kwa watu wa Ninawi. Walikuwa ni waovu kuliko wa leo, watu wa Ninawi. Lakini akaenda Yona, akaenda akawaambia kwamba tubuni, muziungame dhambi zenu, mtakufa. Wale watu wa Ninawi walijali, wakasikia injili aliyohubiri Yona, wakatii sauti ya Mungu, wakageuka, wakafunga siku 3 msiku na mchana, na ng'ombe wakafunga na punda, na watoto wachanga waliozaliwa siku ile nao wakafunga. Wakatoka, mfalme akatoka kwenye kiti cha enzi akavaa magunia, akajipaka majivu kichwani, akalalua mavazi yake, akanyenyekea mbele za Mungu, akasema, Mungu, tumekosa, tunatubu, tunaomba utusamehe. Biblia inasema watu wa Ninawi watasimama katika kizazi cha leo, watahukumu kizazi hiki kwamba kimekosa, kwa sababu watu wa Ninawi walitubu. Watu wa Sodoma na Gomora walionywa. Mungu alituma ujumbe. Mungu asingewahukumu hivi hivi, alituma ujumbe. Na alipotuma ujumbe akamtuma mtu. Mtu yule alikuwa ni malaika. Akafika kwa Lutu usiku, jioni ile alipofika, wale watu walikuwa wawili. Walipofika hawa watu wa Sodoma na Gomora, kwa kuwa walikuwa hawajali, wakawatamani wafanye matendo mabaya, wakawatamani. Na wale walikuwa ni wanaume, wanaume wakawatamani wafanye mabaya. Fadhila za Lutu. Lutu alikuwa mwaminifu, akasema, jamani, msiwatende watu hawa mabaya. Ni afadhali niwatoe mabinti zangu ambao ni mabikira, hawajui mume, labda ndio hao mkae nao, lakini hawa wageni waliokuja, tafadhali sana. Wakasema hawa watu tunaona kama miungu, wamekuwa kama miungu kwetu. Wale watu walienda kuwaonya watu wa Sodoma na Gomora. Na Sodoma na Gomora walikuwa ni watu ni wahatari, walikuwa ni walevi, walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni makahaba, walikuwa ni washerati, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni washirikina, walikuwa ni waaguzi na wapunga pepo na wasoma nyota. Walikuweko katika mji wa Ninawi. Yalikuweko makahaba ambayo hata ya kusikia wakati injili inahubiriwa na wale malaika, bado wakawatamani wale watu wawafanye vibaya. Sasa Mungu akachukia. Mungu akasema, nimeleta maonyo alafu ninyi hamtaki kusikia. Wale watu hawakujali, hata alipowaambia Lutu, watu hawakujali, walikuwa na mioyo migumu kabisa, hawajali, hawaelewi chochote, hawako tayari kugeuka, hawako tayari kuamini, hawako tayari kumkubali yule mtume aliyewaambia. Wakawa na mioyo migumu na mizito, wakawa hawezi kuelewa chochote. Lakini Mungu akawaonya sana, bado hawakusikia. Biblia inasema Mungu akasema, sasa nitafutilia mbali kizazi hiki chote na warembo wote na wazuri wote na wasomi wote na matajiri wote na makabila yote na watu wanaokaa katika mji huo, nitahukumu. Mungu akahukumu. Unajua Mungu alihukumuje? Mungu alileta moto kutoka juu. Ule moto ulishuka. Hata usipokubali, usipoamini, lakini nakwambia moto ulishuka. Wakateketea wote, hakuonekana mtu yoyote kwenye mji ule. Mwaka 2012, Enzi za uhai wa mzee wetu Moses Kulola, nilienda Israeli. Nilipokuwa naye akatuonesha mahali ambapo mke wa Lutu aligeuka. Yeye alipokea wokovu kweli, alisikia neno kweli, lakini aligeuka akarudi nyuma, akaangalia tena Sodoma na Gomora, wakati Mungu aliwaambia msigeuke, msiangalie nyuma. Mke wa Lutu hakujali, hakujali yale maonyo, hakujali yale mafundisho, hakujali ujumbe wa Lutu. Malaika alipokuja pale Sodoma hakujali. Biblia inasema akakawia kawia, malaika wakamshika mkono kwa huruma zake Mungu wakawatoa nje ya mji. Lakini mkewe Lutu akageuka nyuma. Alipogeuka nyuma, Biblia inasema akageuka kuwa kichuguu cha chumvi, au akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Niliangalia mahali pale, alituonesha mzee Kulola wakati tunaenda mwaka 2012 kwamba hapa ndipo alipogeuka yule mke wake Lutu, na ikawa ni kichuguu. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa sina muda wa kutosha wa kuelezea habari za wakati wa Nuhu, maovu yalipozidi, walipozaliwa wanadamu, walipoongezeka duniani, maovu yalipozidi, Mungu akasema nitawafutilia mbali. Sasa sina muda wa kutosha wa kuyaeleza habari zake, nikuleta kwenye ujumbe. Mwanadamu japo kwamba hajali, lakini Mungu anazungumza kwa Ayubu kwamba Mungu huwa anasema mara moja na anasema na mara ya pili, japo kwamba mwanadamu hajali. Mkutano umeandaliwa huu na mhubiri kutoka Tunduma na wanakwaya kutoka Tunduma na wafupi hawa ambao ni warefu kiroho kutoka Arusha na wengine wote ambao wamekuja kwenye mkutano. Hawajaja kushindana kwaya, hawajaja ili waonekane, hawajaja ili wauze sura zao. Wamekuja kwa habari kumhubiria mtu mmoja, na mtu mmoja ni wewe. Wala usifikiri kama mko wengi. Hamko wengi mpendwa, uko peke yako, ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Hata kama watu watakusindikiza, watasema tunasindikiza mwili wa mpendwa huyu, amekufa, amelala, sasa tunasindikiza. Watasindikiza kwa kutupa udongo, lakini anayekwenda ni mmoja. Wewe ulizaliwa ni mmoja, kufa utakufa ni mmoja. Wala usieleze kwamba tunakufa wengi, la. Mama mmoja kalia sana, ameondokewa na mpendwa wake. Mpendwa wake ni mume wake. Akalia kilio kikubwa mpaka wanamshikilia. Akasema mimi nataka niende na mume wangu. Akalia sana, wanajaribu wafanyeje, wako makaburini kwenye mazishi, wamechimba kaburi, wamechukua jeneza wameliweka mle ndani. Yule mama akapiga kelele, anawasumbua watu, nataka na mimi niende, nataka na mimi niende. Kijana mmoja hodari mwenye imani, shujaa, nilimpenda sana, akajitokeza akasema, wamama mnapata shida gani? Akasema huyu anataka atamfuate mume wake. Akasema akimfuata mume wake kuna tatizo gani? Kwa nini mnahangaika naye? Kwa nini simuache tu amfuate mume wake, waende kote, tuzike watu wawili, mmoja awe kwenye jeneza, mwingine alale nje ya jeneza. Maana kwenye jeneza mule hawezi kutosha. Sasa tumweke mwingine alale pembeni, mwingine awe kwenye jeneza, tufukie. Mwachieni. Wakamwachia. Wakasema atakwenda huko, wakasema mwachieni, akienda kuna shida gani? Mwacha aende. Yule mama anataka aende na mume wake. Akakimbia yule mama, wamemwachia, wakamwachia njia. Akaenda yule mama, kaenda kaenda kaenda, alipofika penye kaburi akaruka, kaenda ng'ambo ya pili. Yule kijana akaja kumnong'oneza, akasema hujaruka vizuri, anza tena, anza tena mama, hawarukagi, unatakiwa utumbukie, anza upya. Yule mama hakuna wa kumshikilia, akapita pembeni, anarudi kwenda kukaa, hakusumbua tena. Unajua kuna watu ni wasumbufu sana. Kwenye misiba wanajifanya wanalia. Siku nyingine wakanipanga kuhubiri kwenye msiba, amekufa baba wa askofu wetu. Sasa wakanihubiri, wakanipanga mimi nikahubiri.
Nikasema hakuna shida. Tukaenda, tumetoa maiti, tumeweka pale, tumezika. Alikuwa hajaokoka. Tukasema tutahubiri baada ya kuzika. Wakatengeneza kaburi vizuri. Wakaniita mimi, wakasema mchungaji, sasa inuka usimame. Nikachukua na Biblia yangu kama ilivyo, nikafungua, nikasema nitapanda juu penye kaburi. Nikaenda nikasimama juu kwenye kaburi ili watu wanione. Sikuelewa mvua ilikujeje. Ilikuja mvua na upepo mkali. Mvua hainyeshi chini, haiendi chini, inakwenda hivi. Ina upepo, miti kama hii inainama, alafu inapiga radi mpaka chini panabaki pekundu. Ilipopiga tu mara moja ti, wamama wale ambao wanawashikiliaga hivi, hawezi hata kutembea, wanamshikilia huku. Kuna watu wengine wanatesa watu, yaani anaweza kawatesa watu wenzake, wanapata shida kumshikilia, wananyamazisha anashindwa, wanamanyazisha anashindwa, yani yuko tu amejiregeza mpaka wanamshikilia na kichwa, ameregeza na kichwa, alafu wanambembeleza twende twende, wanamshikilia huku na huku, wamemshikilia, wamekalisha pale, wamekaa. Ilipopiga radi, rafiki yangu, ilipopiga radi mara moja tu, hakuna aliyekaa. Kila mtu alitafuta kwa kwenda. Mimi nimesimama na imani, mimi nilikuwa na imani. Nimesimama na Biblia pale, nimesimama. Nakuja, kwanza nilikuwa naomba, nakuja kusema amina, sioni mtu. Wamekimbia wote, wamekwenda nyumbani, wamejifungia na milango. Mvua inanyesha. Nikasema kumbe watu hata kama unawaeleza hawajali, tatizo likitokea. Sasa huyu anasema Mungu anazungumza na mwanadamu mara moja au mara mbili. Anasema anazungumza hata kwenye ndoto. Mungu anakuonya hata kwenye ndoto. Malaika wanaweza kaja kwenye ndoto, ujumbe unaweza ukaja kwenye ndoto, Roho Mtakatifu anaweza kasema na wewe kwenye ndoto, unaweza ukaona wewe maono kwenye ndoto. Mungu anaongea na wewe japo kwamba haujali. Na Mungu anaweza kasema na wewe kwa injili kama hii. Sio kwamba Mungu amekuleta kwa makusudi. Sio kwamba tu Mungu amekuleta madam amekuleta. Mungu anajua huyu nataka nimuonye kwa sababu siku zake zimeisha. Mpendo wangu, nataka nikuzungumuze siku yako ya mwisho. Nataka niongelee siku yako ya mwisho itakuweje? Siku yako. Usifikiri utaishi kama jiwe. Usifikiri umezaliwa duniani utakuwa wa milele. Utafikiri utaendelea kukaa hivyo hivyo. Saa zingine unajiangalia kwenye kioo. Ukiamka asubuhi uangalie kwenye kioo umekuwa namna gani? Je, ndivyo ulivyokuwa? Miaka ya nyuma hata usipovaa sindiria ulikuwa unaonekana vizuri. Hebu niambie leo. Hebu niambie, usipovaa sindiria watu wanakushangaa. Umekaa tu kama koti la kwangu hapa, unatembea. Sasa kifua kimekwenda wapi? Unajiuliza. Ulikuwa na nyama nzuri zimejaa. Ulikuwa ukijiangalia kwenye kioo na watu wanatabasamu wanavyokuangalia. Leo kunyanzi zimekwenda, zimetoka wapi? Kunyanzi sasa zimeanza kucha. Ulikuwa na nywele nzuri, nywele nyeusi. Leo angalia hizo nywele nyeupe nyeupe zinatoka wapi? Nani kazileta kwenye kichwa chako? Hebu angalia, ulikuwa na meno 32 mdomoni mwako, yanachomoka yanakwenda wapi? Leo umekuwa na mapengo, yale mapengo yametoka wapi? Unajiangalia, ulikuwa unatembea umenyoka, leo imekuweje? Unaanza kuinama. Ulikuwa unaona unasoma vizuri, leo imekuweje? Hauwezi kuona. Kuna vitu vimekufa kwenye mwili wako, kuna vitu vimechoka kwenye mwili wako. Nywele nazo zinaanza kukukataa, zinasema wewe sio wa hapa duniani, wewe sio wa hapa wa kuishi milele. Angalia nywele zimebadilika, angalia nywele zinanyonyoka, zinaondoka zenyewe, zinaenda wapi? Mzee Kisoma, nywele zinaenda wapi? Ndivyo ulivyozaliwa mzee.
Tulizaliwa tu ulikuwa na nywele nzuri. Sio kwamba umeenda saluni, wamenyoa, wametoa hapa katikati, tukatoka. Nywele zinakimbia zenyewe. Zinaelewa muda umefika. Sasa muda wa kufika wa ujana umekwisha. Huwezi kuwa kijana tena. Mzee Kizomo, huwezi kuwa kijana tena. Huwezi kwenda kucheza mpira, huwezi kwenda kushindana na vijana, huwezi kwenda kurukaruka kama wanavyoruka vijana mahali hapa. Mwili wako unakataa, unasema haiwezekani, unasema hapa nilipo sio penyewe, na kwenda kwingine ambako ndiko nakuelekea. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, mzee una Yesu, waliona Yesu hata wanao uzima wa sasa na uzima ujao. Mbinguni za kwako milele una Bwana, milele utaishi na Kristo kwa sababu umemtumikia katika maisha yako yote. Nataka niwaambie vijana, hamtafika umri wa mzee, wengine hamtafika kabisa. Nawaambia hutafika wewe kulingana na maisha yako yalivyo. Nasema hutafika wewe kulingana na tabia yako ilivyo. Nasema hutafika wewe kwa kuwa haujali. Biblia inasema wamchao Bwana wanaishi miaka mingi. Kuishi kumcha Bwana kunaongeza siku za kuishi. Kuna watu wawili wananielewa. Kuna watu wanalielewa, waseme amen. Mtu ajali. Sasa Mungu anasema naongea na mtu hata kama hajali, hata kama hujali, lakini nimetumwa. Nimetumwa nikuletea habari njema. Anasema huyu mtu siku Mungu akimuonya, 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 alafu hataki kusikia. Ndipo huyu mtu analala kitandani. Analala kitandani sasa. Akilala kitandani usiku anaanza kusikia maumivu makali kwenye mifupa. Mara mgongo unauma, mara kichwa ni kama kinapasuka, tumbo, viungo vinaanza kuuma. Nilikuwa na dada mmoja jirani. Yule dada alikuwa ni mzuri wa sura, ni mzuri wa sura kabisa, na hela alikuwa nazo, na alikuwa ni mfanya biashara maarufu, na alikuwa anajulikana Tunduma, watu walikuwa wanamfahamu, anajulikana kwa pesa alizonazo. Mimi nilimwendea pamoja na tuhela alizonazo, nikamwambia dada, pamoja na uzuri ulionao, pamoja na uweupe ulionao, pamoja hauna uto tupima joto unatotembea nato, pamoja na viatu vya mchuchumio hivyo unavyotembea navyo, nimekuja nimekuletea habari njema. Afya ulionayo ni ya muda, uzuri ulionao ni wa muda, hali ulionayo ni ya muda, inaweza ikabadilika kufumba na kufumbua. Unapokuwa umekula kande ni kama hakuna kitu kitatokea. Unapokuwa umekula wali ni kama hakuna kitu kitakachotokea. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kuna siku utalia, kuna siku utakumbuka injili hii, utakumbuka mkutano huu, utasema laiti ningejua, ningeziungama dhambi wakati ule na kuacha matendo mabaya, ningempokea Yesu aliye hai. Wakati huu utakuwa umeisha, Bwana atakuwa amefunga kitabu, hakuna kutubu tena. Kuipata utaipata, maumivu utayaona, shida utazipata. Nini? Kwa sababu hukusikia wakati wa maonyo. Wanadamu wana kiburi, wana kiburi cha uzima, hawezi kusikia injili. Amekuja hapa, mwingine aangalie injili inahubiriwa namna gani, anayehubiri yukoje, anahubirije, kwa nini asihubiri hivi? Siwezi kuhubiri kwa matako yako, nahubiri kama Bwana pendavyo. Bwana alivyonituma nisinene ndivyo nitakavyonena. Sitaangalia mtu mwingine anasemaje, nitamwangalia Yesu ananena nini. Yeye aliyenituma ndiye ambaye analeta habari zake. Nitamhubiri Kristo kwa watu wote, amini usiamini, nitahubiri. Kubali usikubali, nitakuhubiria. Haleluya! Narudia tena, haleluya. Yule dada na weupe wake hakunisikiliza. Alikuwa mama ambaye amejaa wanaume wanamkubali. Akitembea watu wanasema mwanamke ametembea. Nilizungumza siku ya kwanza kwamba mwingine tukitembea ukifika kwenye mikutano hakuna hata anayekusalimia, hata hawaelewi kama upo.
Hata familia yako tu inakusahau. Hata kama kuna msiba, wewe hawakuletei taarifa. Hata kama kuna harusi, wanasema tunaandaa kamati ya harusi, wewe jina lako limesahaulika. Mpaka unakuja kusema jamani, mbona mimi hamkuniambia? Tulisahau. Umesahaulika, hauko kwenye fahamu zao. Unaweza ukasahaulika kwa sababu ya umaskini. Unaweza ukasahaulika kwa sababu ya hali ulionayo. Wanakusahau, hauna mawazo. Hauna mawazo yoyote ya kuchangia. Na hata kama ungekuwa na mawazo, wewe ni maskini. Maskini siku zote hekima yake haikubariki. Hata ungenyosha kwenye mkutano unasema na mimi nataka kuchangia, unasema maskini kaa chini. Unakaa chini kwa sababu ya umaskini wako. Lakini kuna watu wazuri. Kuna mtu mwingine akitembea wanasema ametembea kweli kweli. Mwingine hata kaenda huko kwenye mitumba kanunua kanguo ka mtumba akavaa, watu watasema nguo hii uliipata wapi? Imemkaa. Mwingine anakwenda dukani ananunua new fashion, toleo jipya, amevaa kama ni gauni, amevaa la kisasa, alafu ni kama gunia, anatembea tu anakwenda namna hii. Hakuna atayemuuliza, anasema naye huyu hakuangalia nguo hii aliyovaa, amevaa nguo gani? Sasa wewe huwezi kupima umeumbika namna gani. Wewe umesosoro mara tu kama kamwanzi, unaenda kutafuta eti new fashion. New fashion gani? Sasa watu wanaanza kukushangaa, mnatembea watu wanakushangaa, wanauliza na huyu na huyu naye vipi huyu? Unaona? Yaani wanakushangaa, lakini umenunua new fashion, toleo jipya tena lililotoka juzi, lakini unashangaza ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mtu mwingine nguo inamkaa hata akitembea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekaa kwenye kiti nikawa namwangalia Mwinamila, nikasema Mwinamila, hiyo suti nani kakushonea? Yaani wakati unatembea nilikuwa najiuliza mwenyewe moyoni, nikasema Mwinamila, hiyo suti nani? Kwa sababu alikulenga na mwili ulionao, akalinganisha na mwili ulionao na akakushonea sawa sawa na mwili ulionao. Sasa mwingine atashona suti kama hiyo ya kwako, atavaa utafikiri gauni. Sasa atakuwa anatembea sasa, asema niliona Mwinamila amevaa, sasa anatembea kama gauni. Sasa we umevaa joho au vipi? Unaona? Sasa kumbe vitu vinaendana na mtu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, huyu dada ndio dada wazuri sana Tunduma. Na ukiwa mzuri, na uzuri nao ni jaribu. Unanielewa? Unanielewa? Yaani kama umeumbika vizuri, wewe umeumbika vizuri, ni jaribu ya roho. Ni afadhali ungeumbwa uwe kama sokwe mtu, alafu kila mtu akikuangalia au anakukimbia. Sasa nani huyu? Anakimbia. Sasa kama umeumbika, kila unakokwenda wewe ni shemeji. Mashemeji wanakwenda mfululizo, watu wanajipanga waongee na wewe. Sasa imekuwa jaribu kwako, unapita kwenye majaribu makubwa kuliko. Fikiria kale kabibi kazee kabisa, kanavuta ugoro, hata nywele hakachani. Fikiria hata kucha hakakati, kanatembea hata kaelewi kama kuna kanda mbili duniani, kanakwenda tu kanapekua, kazee ka watu. Hakuna shemeji. Kila anayemwona anamkwepa, anasema bibi tembea. Unaenda wapi bibi? Nafika hapo. Hakuna kashemeji kanakomfuata. Lakini hebu piga picha. Wanawake, ni waume wangapi mmekutana nao? Ni wangapi wamekutafuta wamesema ni wewe tu? Niliongea mahali nikasema wanaume ndio wanaongoza duniani kwa uongo. Ni waongo kuliko shetani. Ukimwona mwanaume amefunga suruali, na mimi ni mwanaume, siwasemi vibaya wanaume, lakini wanaume ni waongo. Atakuwa ni mkweli akiwa na Yesu. Kama hana Yesu ni muongo. Hata anapokuja kwake na kutafuta ni muongo. Anasema ni wewe, sina mwingine. Ana mwingine Mpanda, ana mwingine Dodoma, ana mwingine mtaa ule wa kushoto, ana mwingine ng'ambo ya pili.
Ni muongo kuliko shetani. Wanaume ni waongo kabisa. Usicheze na wanaume, kwa sababu wanaume hawapati mimba. Wangekuwa wanapata mimba, nafikiri na wenyewe wangekuwa wa kweli. Lakini mtu mmoja, kabla sijakumalizia ushuhuda huu, Sumbawanga tu hapa, kaenda kampa mimba mtoto wa watu. Mimba ti. Yule kabinti kakaenda kakamwambia, nina mimba yako. Una mimba yangu? Eh. Labda ni mbwa kakupa, sio mimi. Unasema ni mbwa kanipa, sio wewe. Sasa hakuna, nenda huko tena, usinifuate, ukome kama ulivyoacha kunyonya maziwa kwa mamako. Usinijue. Kampa mimba. Yule binti kaenda kwa babake, aliyenipa mimba ni fulani. Kakupa mimba? Eh. Kamwita. Akaenda kamwita. Wakaitisha kikao cha kifamilia. Wewe umempa mimba huyu, unakataa unakubali? Sasa nakataa. Unakataa? Eh. Unakataa? Eh. Sio wewe? Eh. Kama sio wewe utusamehe. Nenda. Nenda, nenda zako. Binti bash, endelea kukaa. Kumbe haelewi. Jamani, wachawi wako duniani. Nataka nikwambie, kama huamini uamini leo kwamba wachawi wapo. Wachawi wameshindwa tu kwa Yesu. Lakini kwako ambaye huna Yesu wanaingia tu. Hata leo wataingia usiku. Inawezekana usiku siamke, maana Mungu amekuonya hutaki kusikia. Inawezekana umekuja kwenye mkutano huu ni siku ya mwisho, hutaona tena jua. Nakwambia, nakuhakikishia, wachawi wapo. Wachawi yule kumbe kazee kale ni kachawi. Kwa uchawi wake akachukua mimba ile kakaitoa kwa uchawi. Baba amelala, kile kijana kimelala mle ndani, kikapachikwa mimba. Mimba ngim. Asubuhi kinaamka, kina mimba. Maziwa yamekuwa manene namna hii ya mwanaume. Anatembea kuvaa koti anashindwa. Utavaeje koti namna hii? Una mimba ya miezi 7, miezi 8. Utavaeje koti namna hii? Wanavaga koti wamama, uone wamama wanabadilisha hata magauni. Akishapata ujauzito magauni yote anayaweka kwenye masanduku na kwenye nini kule, anakwenda kushona wanaosalia kwenye dini kule. Yale wanayosalia wengine wanakwenda nayo kwenye nyumba za ibada. Utakuta mwanaume amevaa gauni, unafikiri mwanamke, kumbe amevaa gauni. Wanavaga magauni wale wanaosalia kule ng'ambo ile kule. Sasa naye akavaa gauni, ikabidi koti hawezi kuvaa tena, na shati kama la kijana wangu huyu anaye rekodi huyu hapo. Sasa utavaa, una mimba ya miezi 8, utavaa shati kama hilo? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa kaenda kwa wazazi. Wazazi, hebu oneni, nina mimba. Sasa una mimba? Akasema, imekweje? Nilimpa mimba mtoto wa watu, naomba mnisaidie nikatubu. Wakaenda na wazazi, wakafika kule. We baba, tunaomba tukae kikao. Sasa John, tunaomba tusamehe sana, tumekuja sisi wazazi wa huyu kijana, tunaomba tusamehe sana. Niwasamehe nini? Huyu kijana alikataa, ndiye aliyempa mimba huyo binti. Akasema binti yupi? Akasema fulani. Akasema kamuite. Wakamuita. Yule binti akaja. Akasema ni huyu? Akasema eh. Akasema ulimpa mimba? Akasema eh, nilimpa mimba. Ana mimba hapo? Unaiona na mimba? Hapana. Sasa ila mimba imehama imekuja kwa nani kahamisha? Naomba tu mnisamee, naomba mnisamee. Akasema utajua mwenyewe. Sasa atazaaje huyu sasa? Swali unajiuliza, atazaa namna gani huyu? Atazaaje? Na mimba ndiyo inaenda, umebaki mwezi mmoja. Atazaa namna gani? Atazaaje? Hakujali. Wakati anaonywa hakujali. Unaonywa, acha mabaya hayo, haujali. Acha mpokee Yesu, haujali. Njoo kwa Yesu na kuita wewe. Tumegharimia mkutano, tumekodi vyombo, tumealika wafupi wa kutoka Arusha, tumemwita mchungaji Lwesya kutoka Tunduma, na wanakwaya wake wamelipa na nauli, wamekuja mahali hapa, wameacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili yako, bado haujali. Ewe mwanadamu, laiti ungejua ya kwamba Mungu anakutaka, usingeweka moyo wako mgumu, ungebadilika leo, ungempokea Yesu, ungemwamini Yesu, ungemruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, akupokee, Akubadilishe, akugeuze, akuinue, uwe mtu mwingine, uishi maisha yaliyo safi, sio hayo unayoishi. Wewe unaishi unakokwenda ni jehanamu. Binti, binti, acha kudanganya wazazi. Unajifanya ni mwanafunzi wakati ni mama wa nyumba. Unajifanya ni mtoto mdogo wakati ni mama kabisa, mtu mzima anayejua mwanaume. Nasema laiti mngejua, mngemwamini Mungu aliye hai. Wote mngempokea Yesu. Injili hii ningehubiri Blantyre ya injili hii, wangeokoka watu wote. Niliona watu wote wananyanyuka Blantyre. Wote waliokuja kwenye mkutano, hakuna hata mmoja aliyebaki kwenye kiti. Wote waliokuja kwenye mkutano walikuwa wanaongozwa sala ya toba. Mkutano mzima watu zaidi ya 200, wote wanaongozwa kwa sala ya toba ya mara moja. Leo umekuwa na moyo mgumu, umekuwa na hali ya kutokujali. Ndio maana tunakuita uokoke, unakaa huko nini? Kwa sababu ndani yako kuna hali ya kutokujali. Yule dada nikamwambia, wewe dada, na uzuri wako njoo kwa Yesu. Wala kunisikiliza. Wala kunisikiliza. Sasa siku moja, ngoja nikwambie, siku moja saa 2 usiku nikakuta wanakuja mabinti wawili, wanasema mama anakuita haraka sana uende. Nikatii, nikaenda. Nilipofika nikamkuta yule mama anaosha vyombo pale nje. Nikasema, mama, nimesikia wito wako. Nina vijana wawili wa kwangu na mabinti wale wawili, kwa hiyo tulikuwa watano. Nikafika, yule mama akasema, dada yako yuko ndani. Nikasema anafanya nini ndani? Akasema anaumwa. Anaumwa namna gani? Akasema nenda kamuone. Nikasema yuko sebuleni. Akasema yuko chumbani. Nikasema nitafanyaje na yuko chumbani? Akasema ingia. Nikasema siingai kwenye vyumba vya watu. Akasema leo utaingia kwenye chumba chako, kuna siku watu wataingia. Siku ya kufumba na kufumba utakuja kushangaa kuna watu wameingia chumbani kwako. Hawataingia kwa nia mbaya, wataingia kwa sababu una matatizo. Leo unaonekana una afya, hiyo afya inaweza kakatika kufumba na kufumbua. Sasa Biblia inasema huyu mwili wake unaisha, na nyama hii inayoonekana inaliwa, inabaki mifupa. Mifupa isiyoonekana nasema inatokeza nje. Ile mifupa, mwanadamu ni mzuri ukimwona na afya. Aise, akiisha anakuwa skeleton. Sura yake inakuwa ni mbaya hata kama alikuwa mweupe. Sura yake inakuwa ni mbaya hata kama alikuwa na elimu. Sura yake inakuwa ni mbaya hata kama alikuwa na heshima. Nataka nikwambie, heshima yako itakoma. Watu wataona wewe ni skeleton. Watu watakuona wewe ni mifupa. Watu watakuona wewe ni kinyaa. Watakunyanyapaa wanapokuangalia. Wakati huu umebaki peke yako, maumivu unayapata kitandani pako. Wanakuletea chakula kitamu hautaki. Wanakuletea juisi hautaki. Wanakuletea uji watengeneze uji mzuri hautaki. Hata wangekunywesha unatokea huku. Siku hiyo inakuja, na siku hiyo inakuja haraka, na itatimia tu, na hauwezi kukwepa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukakwepa. Unaweza ukashtakiwa mahakamani ukaenda ukahonga na ukatoka. Unaweza ukadanganya kwa wazazi wako na ukapona. Unaweza ukadanganya kwa majirani na ukapona. Lakini mauti huwezi kukwepa. Mauti inakuja saa usiyojali. Utakufa mpendwa, utakufa wewe. Wewe utakufa, wewe utakuwa marehemu, wewe utakuwa maiti. Wataweka mwili wako kwenye jeneza, watakuweka mochwari, utalala umeachama, macho yako hayawezi kufumba tena, hawezi kunyosha mikono tena, hawezi kukumbuka biashara uliyokuwa nayo, hawezi kukumbuka vimada na wapenzi uliokuwa unatembea nao. Siku hiyo utalala mpendwa, utalala kwenye jeneza, umenyoka kama mwanzi, hauwezi kutikisika, hauwezi kuhema, hauwezi kunyanyuka, hauwezi kula, hauwezi kufanya jambo lolote. Nasema hauwezi. Nimekuletea injili ya Yesu Kristo. Geuka mpendwa, geuka nakwambia, geuka, mwamini Yesu, mwamini, mwamini, mwamini Yesu, mwamini Kristo, mwamini yeye aliye hai. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Kwa nini usikubali?
Kwa nini usimpokee? Kwa nini usimpokee huyu Yesu? Kwa nini usimwamini huyu Yesu? Anakuita kwa huruma za upole, kwa sauti ya upole. Kwa nini usimkubali? Siku hiyo utalala. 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 Utalala, nakwambia. Nakwambia utalala. Nakwambia utakufa wewe. Siku hiyo watakuogesha. Hata wasiojua uchi wako wataujua. Utaogeshwa kwa maji, yawe ya moto au ya baridi. Wewe umelala, utalala, nakwambia. Nakwambia utalala. Usikatae, utalala. Siku hiyo utalala. Utalala mpendwa mama, usijivunie. Usijivunie afya ulionayo. Hiyo afya, hiyo afya ulionayo, hiyo afya ni mauti. Mauti tena inakufuata. Utakufa peke yako, utachama, meno mdomoni yatakuwa kama msumeno, macho yatakaa kama taa, yatakaa yatanyamaza kimya, hauwezi kufumba tena, kinywa chako kitainuka juu, nawe huwezi tena. Utajisaidia kwenye kitanda, utakunya mavi kwenye kitanda chako, na watu watakuona, watakuogesha tena, utatesa na watu wengine kwa kifo chako. Oh. Kwa nini usikubali? Kwa nini usikubali? Kwa nini unataka injili hubiriwe namna gani mpaka ukubali? Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu mwenye shingo ngumu, unaitwa utaki. Mwinamila ameandaa kwa gharama yoyote, ameandaa mkutano kwa gharama, analisha kwa gharama, anafanya kwa gharama, amejitoa kwa gharama, bado mwanadamu, bado mwanadamu, bado huelewi. Wamekuja wahubiri kuliko mimi, wamezinena habari hizi, bado mwanadamu huelewi. Ewe mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, utakufa peke yako, hakuna wa kukusindikiza. Rikashai nemo ikatai. Haleluya. Naingia chumbani na nena neno hili kwa uchungu, maana nilikuwa namfahamu yule dada, nilikuwa namuelewa yule dada, alikuwa karibu sana na mimi. Sasa nimefika siku ya mwisho, siku ya kuondoka duniani. Kabla hajaondoka, amelala, yuko kitandani, yuko kwenye kitanda cha 6 kwa 6, ana godoro kubwa kubwa kabisa, mataa makubwa yanakaa yako chumbani kwake. Amelala yule mama. Yule bibi akasema ingia ndani. Nikaingia. Nilipoingia ndani chumbani kwake, nilipoingia nikauliza, mbona simuoni? Na taa inawaka kali, taa kali inawaka, sioni mtu. Mama yule anasema yuko hapo hapo amelala kitandani. Nikasikia sauti natoka pale, niko hapa mchungaji, niko nimelala. Naangalia kichwa kimebaki, nywele alizokuwa anatengeneza kama za kwako zimenyonyoka, zimenyonyoka zenyewe. Alikuwa na makalio kuliko ya kwako, hayapo tena. Alikuwa na kifua ni kama amepigwa pasi, hawezi kuvaa sindilia tena, hawezi kuvaa nguo tena, hawezi kuoga tena, hawezi kula kwa kutumia uma wala kijiko. Hata ungemlisha, uchukue tonge mlishe, litadondoka lenyewe. Namuuliza nini? Naumwa. Kwa hiyo unasemaje? Niombe. Nikasema nikuombee wewe? Wewe si ndio nilikuwa nakuhubiri moyoni sasa, maana nisingemwambia. Wewe si ndio nilikuwa nakuhubiri? Hivi Mungu anataka mifupa? Hivi kweli kama angesema nenda kaoe Mwinamila utoke na suti yako, wanasema nenda hospitali, tumepita mahali kuna hospitali ya rufaa, wanasema utafute mwanamke. Mwinamila umevaa suti hiyo, utaenda rufaa ukatafute wanawake walio na TB, walio na asima, Waliokwisha wanahema, utafikiri wanaendeshwa kwa remote. Akihema anatulia kwanza, alafu anakuja kurudisha tena pumzi, ndiye anakuja anasema, Mwinamila, I love you. Hata ungekuwa ni wewe, hata ingekuwa ni mimi, siwezi kukubali. Sasa Mungu anasema anawataka wenye nguvu waje kwake. Anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndivyo wanaoteka. Ndio maana unaona Mwinamila anaacha hata kukaa kwenye kiti, anatembea anakwenda huko, anakwenda anatembea anaenda kule, anatupeleka huko, ametuzungusha mji mzima mpaka nikawa namhurumia. Tunakwenda huku, tunakwenda kule, tunakwenda kule, mpaka namhurumia. Ana nguvu hata anapotembea, hata anapopanda kwenye madhabahu hii, ana nguvu zote. Wewe unataka uishe, ndipo useme Mwinamila, niko hapa, njoo uniombee. Umekwisha, umekongoroka, umekwisha, umemalizika, afya yako imeliwa. Sasa Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutaponeje? Tutaponeje? Sasa leo nataka niite watu wanaopenda kumpokea Yesu kabla kipenga kijalia. Tusimame wote sasa. Ninyi mlioko mbali, Mungu anawapenda sana vijana watatu, wanne, na mwingine ambaye amekaa kule mbali, sijajua anafanya nini kule chini. Mwambieni naye Mungu anamtaka. Na wewe uliyeko kwenye miti, waweza kutoka kwenye miti hapo ukajipenyeza ukaja huku ndani. Na ninyi mliokaa kwenye gari, wapendwa wangu, yaani eneo hili nawapenda sana, ni wasikivu sana eneo hili hapa, ni watu wazuri sana.